Tumeshuhudia hapo jana tarehe 6 katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club akimwalika Power Dynamos kutokea Zambia na kwenda kuhitimisha kilele cha Simba Day. Tukashuhudia Simba akiondoka na ushindi wa mabao 2-0. Ni Fabrice Luamba Ngoma lakini pia Willy Essomba Onana dakika 5 tu ya mchezo alipatia Simba bao la uongozi. Kilele kilikuwa cha namna gani? Na kwenda kuzungumza na wadau wa soka, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Azam FC, Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate na mashabiki wengine na wadau wa soka kwa ujumla. Kila mmoja na maoni yake. Yeye ameshuhudia kilele cha Simba Day kikiwa kwa namna gani? Kila mmoja atakwenda kunieleza kwa upande wake. Hii ni Wasemavyo na tupo mtaani. Hii ni Tabata Bima kuelekea Magengeni mdogo mdogo. Hiyo mashabiki wapo wa kutosha na kila mmoja ana maoni yao. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series, wauzaji wa pamoja na series kali za kijanja hapa Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio. Mwanza kule ni mtaa wa Ghana, bila kusahau Dodoma unawapata Bopak Latest Movies and Series. Ni moja kati ya udhamini ambao wanaupa nguvu sana Mpenja TV, bila kuwasahau vijana Real Estate, uuzaji wa viwanja vilivyo bora na vilivyopimwa. Ukinunua kiwanja kutoka kwao, hati unapewa papo hapo. Hivi sasa wanatamba na ofa babu kubwa. Fika pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1. Unapata ofisi zao na unapata kwa namna gani unaweza kujipatia kiwanja chako. Achana na kuishi kwenye nyumba za kupanga bwana. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Bila kuwasahau Jiji Broadcasting Academy, chuo kinachotoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari pia utangazaji kwa ngazi ya cheti lakini pia diploma. Fika pale chuoni Kigoma mjini ujipatie fomu za kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Nikukumbushe, ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati tukasikie maoni ya mashabiki wana nini cha kuzungumza kuhusiana na siku ya hapo jana Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi naitwa Jacqueline David. Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Ndio, mimi ni mwananchi.
Jana umeshuhudia Simba Day, umeiona?
Nimeiona.
Ilikuwa ni tamasha la namna gani kulinganisha pengine hata na lile la kwenda mlifanya?
Tamasha lilikuwa zuri kabisa, la kuvutia, la kawaida, ila Simba hawana kikosi cha kutustopisha sisi Yanga. Ukizingatia Simba yenyewe timu yenyewe waliocheza nayo Power Dynamo, afu sisi tumemshusha Kaizer Chiefs ujue. Kwa hiyo angalia Kaizer Chiefs afu angalia Power Dynamo. Mimi nilijua labda yule Power Dynamo kesho jana anakufa 4, ushaona anakufa 5, lakini mwisho wa siku Power Dynamo anaenda anakufa goli 2, na maana ni kikosi chake akitutetemesha. Angalia mwananchi alichokifanya. Umeona Ngushi, yani Ngushi kama Ngushi mwenyewe anakiwasha. Ushaona Mayele mdogo, eh?
Wanasema Mayele mdogo.
Alafu wewe unakuja yani Ngushi tunampaonana tu pale. Tuambie kuna nani tena akuja kumtetemesha tulomsajili yule mchezaji? Hawana uwezo wa kutufanya tamasha lao zuri, ila timu bado hawana.
Lakini kwenye timu pale kuna Miquissone, kuna huyo Onana wamesema, kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Chef Fondo Malone. Unasemaje akikutishi? Kwamba wote hamna ambaye anakuogopesha.
Akitutisha. Hamna anayetuogopesha pale. Wachezaji wote mimi nimewaona kawaida tu. Yaani sisi msimu huu unaoanza huu tunapita tena, msimu ukiisha tunapita tena mitaa ya Msimbazi pale na gwaride. Kabisa naliona gwaride. Timu yani timu haishtui ile. Wewe umeionaje timu haishtui? Maneno mengi msemaji, ila timu haishtui kabisa. Timu ya kawaida. Wewe mtu kapata, umeonana kapata nafasi ngapi? 4, kafunga ngapi? Sikafunga moja tu. Sasa pana mshambuliaji. Pana mshambuliaji hapo.
Kwa majina naitwa Thomas John Thomas, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Jana shughuli yako ulitazama?
Shughuli yangu mimi itazama mwanzo mwisho, kwa sababu ile tukio lilikuwa la wenye nchi, sio wananchi, ni wenye nchi. Hadi mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan amejua kabisa ile tukio la nini wenye nchi, ndio maana alikuja pale uwanjani.
Vipi ukitazama kikosi chako performance kwa ujumla, unaiona Simba namna gani kuelekea msimu ujao?
Simba sasa hivi yani hapa Tanzania ndio timu ambayo itaongoza kwa kubeba makombe mengi, kwa sababu ukiangalia usajili, ukimwangalia tajiri wetu Mo Dewji amejitoa sana kwenye usajili. Ukiangalia wachezaji walioletwa, wewe mwenyewe ile mechi ya jana ukiangalia tu unajua kabisa hapa kuna jambo limebadilika katika timu yetu.
Sawa sawa. Nani alikukosha sana hapo jana katika mchezo?
Mimi jana kankosha Zoa Zoa Onana.
Somba Somba Onana. Jina la Mpenja hilo, Somba Somba Onana.
Huo mimi ndo kankosha. Na ile fence ya nyuma kule, fence ya umeme.
Fence ya umeme.
Ile imenkosha sana ile. Na mwingine ni Miquissone. Walisema Miquissone karudi kanenepa, ila wenyewe wamemuona jana.
Na ameshuhudia, na ile ni mechi ya kwanza, bado hajaingia kwenye mfumo. Akiingia kwenye mfumo atakuja kumuona na wenyewe ataamini kabisa huu ni Miquissone yule yule Konde Boy.
Mimi naitwa Hamisi Mpia. Mimi ni mpenzi wa Azam, sio Simba.
Azam FC.
Mimi mfanya biashara bwana.
Nakubali. Jana ulishuhudia tamasha la Simba Day.
Simba Day nimelishuhudia. Simba Day kwa kweli jana wamefanya vizuri. Kwa tamasha lao limenoga. Kwa sasa tuseme katika matamasha ya ufunguzi, tamasha lao limefana vizuri.
Piga mahesabu mpaka sasa ni matamasha matatu. Alianza wiki ya Mwananchi, ikaja Singida Big Day, alafu ikaja Simba Day. Azam hatuna uhakika sana kama itafanyika, lakini haya matamasha matatu uliyoshuhudia, lipi kwako lilikuwa bora zaidi mpaka sasa?
Kwa kweli Simba jana alikuwa wako vizuri.
Simba Day.
Simba Day wako vizuri.
Sawa sawa. Baada ya hapo ulishuhudia mechi yenyewe Simba dhidi ya Power Dynamos.
Nilicheki kipindi cha kwanza kidogo, ilipoingia ile goli la kwanza nikatoka. Lakini kutokana na ufunguzi wa Simba Day na rais kaonyesha ushirikiano mzuri kwamba anawapenda wananchi wake, kwa amefanya jambo zuri kwa kweli. Kwa hiyo Simba Day imefanya vizuri.
Sasa hivi mnaelekea Tanga kule kwenye ngao ya jamii, la takhafu ukimuona Simba hivi anapokuja. Young Africans umemuona na unakwenda kuanza na Young Africans, Azam FC dhidi ya Young Africans. Haupati hofu kuelekea katika ngao ya jamii Tanga?
Hofu haipo kwa sababu sasa hivi kila timu imejipanga vizuri. Hakuna timu ambayo haijajipanga vizuri. Kwa hiyo kutokana na ligi ya Tanzania ilivyo, vijana wameamka.
Mimi naitwa Loveness Lulimo. Ni mwana Yanga.
Wewe mwana Yanga.
Ndio.
Jana ulimuona Simba bana akajaza uwanja mapema.
Amejaza mapema mpaka nimefurahi. Nimetamani kuhama na hiyo timu.
Mpaka ukatamani uende kwa mtani.
Ni hatari bana, niliangalia ile timu ile walicheza. Chama ipo vizuri. Ipo vizuri sana.
Vipi lakini performance ya Simba jana ukiangalia umeionaje kwa upande wako?
Wamebadilika na hapo nyuma. Maana timu ya Yanga iliyopita sikuangalia, ila Simba jana nimeangalia, nimeona hapo vizuri wanacheza. Na najua tu watachukua kombe kwa staili hiyo, hapana.
Kwa sasa hii kombe wanachukua.
Wanachukua kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Kurwa, niko maeneo ya Tabata Magengeni hapa. Mimi ni Yanga lialia.
Yanga lialia.
Yanga lialia.
Jana umeshuhudia tamasha la Simba Day.
Ndio.
Tamasha la namna gani, na ukizingatia tayari la kwako limekwisha pita wiki ya Mwananchi?
Kweli nimewaona, wako vizuri, yani wamejaza uwanja, lakini kwa mpira, kwa soka bado sijaona.
Kwa soka bado haujaona kama wanakutisha.
Hamna. Wale jamaa tu hawakuwa vizuri kwenye ile mid forward ya mwisho ile. Yaani angekuwa na forward kama vile mchezaji wetu tulimtoa Mayele pale, wale wangekuwa na kufa hata 4.
Lakini yule Boeli yule ni top striker kule, kamaza na goli 17, yani katika ligi yao yeye ndio alikuwa top striker, mfungaji bora. Sasa ukiniambia safu yao ilikuwa nzuri, lakini wana mtu mzuri ambaye naye alikuwa na magoli mengi kwenye ligi yao.
Sawa, lakini sijaona ile hata goli Ni tishio.
Hawakutishi. Tunaelekea Tanga sasa hivi kwenye ngao ya jamii, ukitizama performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club, nani kidogo anakupa hofu?
Kwa Simba pale labda ni mimi kwa usajili wao nilimuona mkubali yule namba 6 wao Paris Ngoma na yule beki wao wa Rasta yule hao kidogo wamenihofia, lakini wale wengine
Fabrice Ngoma. Onana.
hamna kitu. Wewe forward anapata nafasi karibia 4, ile moja tu ndo anapata goli. 4 za 3 zote kapiga. Yani tishwa.
Vipi umemwona Luis Jose Miquissone? Konde Boy.
Konde Boy nimemuona, lakini bado muda, tumpe muda, lakini labda lakini kwa vile kama jana alivyoonyesha kiwango chake vile, bado.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo Kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.